Macho yangu kweli au naota?
Wala hata wote. Unachokiona ndo uhalisia wenyewe. Ni mimi.
Hakika umependeza sana rafiki yangu. Inaonekana mjini kuzuri eh?
Kweli?
Ndiyo.
Ya, kuzuri kama unavyoniona.
Du, kwa furaha nilionao rafiki yangu, nitakusindikiza mpaka nyumbani.
Kweli?
Ndiyo.
Twende, haina hata shida.
Aya, sawa. Anita rafiki yangu, umetoka mjini umependeza sana. Nilikuwa naomba awamu hii tuondoke wote.
Kweli. Hata usijali rafiki yangu, na kuahidi awamu hii tutaondoka pamoja. Sawa?
Tafurahi sana. Mimi nikifika kule kazi yote ile nitafanya ili mradi tu nipendeze kama wewe.
Sawa, haina shida. Tutaondoka wote.
Tafurahi sana rafiki yangu.
Kweli? Sawa, haina shida.
Aya, sawa.
Samahani kaka, naweza kukuuliza kidogo?
Bila shaka unaweza kauliza tu.
Mazingira yamenipotea kidogo. Hivi huyu mtu anaweza nikapata duka nauza vocha?
Hapa kijijini kwetu hatuna duka, ila tuna vibanda. Na kibanda hakipo mbali na hapa, ni mtaa pili kutoka hapa. Ila nyosha hii barabara moja kwa moja mbele utakutana na kibanda hapa hapa.
Sawa, asante. Jina la rafiki yangu. Lengo la madhumuni lililonileta huku kijijini ni kujengelea makaburi. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimelimaliza salama.
Hivi ni macho yangu au nimebahatisha? Eh?
Bila shaka ni Adati Majaliwa.
Ndo mimi mwenyewe.
Ndugu yangu kaka.
Bwana, ngoja na mimi nikukumbuke kidogo.
Pia nilikuahidi tutaondoka wote mjini, lakini sitaondoka sasa hivi, maana kuna kitu bado nakifuatilia.
Kitu gani iko?
Kumbuka?
Malindo Shabani.
Wala hata hujakosea.
Classmate wangu mwenyewe.
Unanikumbuka vizuri.
Wa maana kabisa.
Enzi zile
Bwana, unakumbuka Mwalimu Mgaya?
za. Ndio nakwambia zile chini.
Chini juu, chini juu. Ah, Malindo wewe.
Oya, mwalimu alikuwa ananikata yule.
Wewe si ulikuwa unamlegezea?
Hata usijali, wewe ni partner wangu, takwambia tu. Sawa.
Sawa.
Kwanza alikuwa akifika darasani mtu wa kwanza ambaye anawaziwa ni Malindo. Akiingia tu, na bahati mbaya sasa ilivyokuwa sasa. Mimi hapa, mlango hapa. Kwa akiingia tu Malindo, iwe ni swali, iwe ni nini, Malindo. Unakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Ndugu yangu.
Wewe ulikuwa unamlegezea. Alafu Malindo.
Unaanza kutetemeka tetemeka.
Mimi nilikuwa simpendi. Kiukweli mimi nilikuwa simpendi.
Eh bwana, tuachane na hayo kwanza.
Sasa ngoja nikuulize swali.
Sawa.
Umefikaje hapa kijijini kwetu?
Bwana, mimi nimekuja hapa nina shida.
Samahani kaka, tunaweza tukaongea?
Bila shaka tunaweza tukazungumza.
Naitwa Anita. Nimetokea mjini. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Yaani ndugu yangu, kilichonileta hapa ni kikubwa na kinanihitaji sana katika maisha yangu. Ni kikubwa mno. Unajua mimi nimefika hapa ni mgeni, nimekuona wewe. Wewe vipi kwanza hapa kabla sijakujibu swali lako?
Mimi katika hichi kijiji mimi ni mzaliwa. Yaani asili ya baba, asili ya mama ni wazaliwa wa hapa.
Ni hapa.
Mimi naitwa Hansi, ni mkazi wa hichi kijiji.
Ni mara kadhaa ndio nimekuwa nikikuona. Pia na shamba langu. Unaweza ukanilimia?
Mimi hizo ndo kazi zangu. Bila shaka naweza nikakulimia.
Unalimiaga shilingi ngapi? Kwa mfano hapo eka moja.
Hakunaga bei maalum, ila tunaweza tukazungumza tu na tukaelewana.
Okay. Unaweza ukanipatia namba yako ya simu nikiwa tayari nikutafute?
Kikweli mimi sina simu, ila naweza nikakuelekeza sehemu napopatikana, unaweza ukaja tukazungumza vizuri.
Sio mbali na hapa.
Hapana, ni mtaa wa pili tu hapo.
Sawa, twende.
Na hapa ndo kuna kitovu changu, na hapa ndo kuna asili yangu mimi. Huko mjini nilifuata masomo tu.
Sawa. Sasa mimi mwenyewe nimekuja hapa, shida yangu kubwa kabisa ambayo imenileta hapa, yaani ya udi na uvumba. Mimi kuna mtu namtafuta.
Kuna mtu unamtafuta.
Yaani kwa hali na mali, kwa jasho lote namtafuta. Na ambaye kanileta hapa.
Yupi?
Odi? Odi? Odi?
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante, za hapa.
Salama za kwako.
Nzuri.
Bila shaka umekuja kwenye lile zoezi letu la shamba eh?
Yaani huyu mtu namtafuta kwa udi na uvumba, huyu binti namtafuta sana.
Huyu mimi namfahamu. Huyu si Anita huyu?
Anita.
Ya, huyu ni Anita, ni mzaliwa wa hichi hichi kijiji.
Malindo, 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 wewe mkuu wa serious.
Ni mzaliwa wa hapa hapa kijijini.
Unamfahamu huyu mtu?
Nisikilize nikwambie. Huyu baba yake na mama yake wamefariki miaka kama 4 iliyopita.
Kwa hiyo unamfahamu kinagaubaga.
Namfahamu fika, yani namfahamu mpaka kwao. Napafahamu.
Ndiyo, nimekuja kwa ajili hiyo.
Sawa, basi ngoja nichukue jembe tuongozane.
Sawa, pia basi tutaenda kuongelea koko.
Vipi, kuna mabadiliko?
Hapana, hamna badiliko lolote.
Sawa, basi ngoja nichukue jembe tuongozane moja kwa moja.
Sawa, haina shida.
Malindo, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kukutana na wewe siku ya leo. Cha pili, na kuomba unipeleke anapoishi huyu binti, yani haraka iwezekanavyo, na mtafute kwa udi na uvumba. Na kuomba ndugu yangu, kama nitakuwa nimekukwaza kwa sababu kuna sehemu ulikuwa unakwenda, kumbuka mimi classmate wako, ndugu yako, naomba unisaidie katika hili.
Upo kwa ndugu yako.
Basi naomba unipeleke Malindo.
Karibu sana.
Ila samahani kama nitakuwa nimekukwaza, inawezekana kuna sehemu ulikuwa unaenda.
Wala usipate tabu.
Sawa.
Karibu sana.
Sawa.
Jisikie.
Sawa.
Kaka, shamba lenyewe ndio hili hapa. Nadhani umeliona.
Shamba nimeliona, lakini hujanielekeza naanzia wapi namaliza wapi.
Nitakuelekeza tu.
Nadhani pale nyumbani nilikwambia kuna jambo nataka kuzungumza na wewe.
Bwana Lusesa.
Ndiyo ndugu yangu.
Habari za siku ndugu yangu.
Ni nzuri.
Kaka. Kijiji kimoja tuonani ndugu yangu.
Pilika pilika tu za hapa.
Yaani kijiji kimoja tuonani.
Mambo ni mengi.
Unanitenga sana Bwana Lusesa.
Hapana, sijakutenga ndugu yangu.
Sasa hivi una taarifa zozote zinazomhusu Anita?
Ndiyo.
Ndiyo uliniambia hivyo, lakini kufunguka sikukuelewa kabisa.
Unajua kuna hichi kijiji nilikuwa mwenyeji hapo awali, lakini sasa hivi naona kama ni mgeni, maana nina muda mrefu sana sijafika huku. Kwa hiyo pia nilikuwa nahitaji kampani yako, yaani urafiki mimi na wewe.
Hizi taarifa unazo?
Hapana, wewe nani kakupatia hizi taarifa?
Hapo nakuwa sijakuelewa. Ukizingatia hadhi yangu mimi na wewe ni tofauti. Mwenzangu na pesa, mimi sina pesa.
Hapana, usiseme hivyo. Mimi mbona binadamu kama wewe? Kwani kuna tofauti gani?
Hizi taarifa zinazomhusu Anita mimi nimezipewa na kipenzi chake Bwana Adati.